Na yote tisa tushazungumza mengi, lakini mimi naona Ramadhani mara hii mie mambo yangu yanifanya kidogo ninabadilika.
Kwani
Inabidi tafutarisha sasa baada ya mahari.
ah,
Tabidi hivyo. Tabidi sasa bana.
Bona wazo zuri tu kwa sababu utapata baraka hata kwa Mwenyezi Mungu bwana. Swala zuri sana, unasemaje?
Nzuri sana hilo wazo.
Sasa
Mimi naona sababu kutoka na hali yangu sasa. Kuanzia kesho mimi naona vijana tafutarisha baada ya mahari.
ah, shehe bwana.
Nzuri.
Mungu akupe pesa inshallah.
Hii hali bila kufanya hivyo.
Ah, shehe bwana, angalau bwana.
Uko vizuri bwana. Sasa hivi yuko vizuri yule.
Eh bwana.
Yule. Ah, yuko vizuri.
Ndugu yangu, hii sije ukakosa.
Mimi
Alafu mimi habari za kukupitia mimi sio mpaka kupigia simu.
sasa kukupitia, mimi nataka mimi natangulia.
Yaani
Pale.
unaswali chini wale pale, basi fanya hivyo bwana.
Nini? Pale, mimi pale.
الله أكبر الله أكبر.
Naona mpaka sasa hivi kaganda.
Na muda unakwenda. Sasa kama wewe hicho ndio kinachonikera mimi.
Alafu kafunga sasa nashangaa.
Kama hujata. Ah, salamu alaykum.
Aha.
Wenzetu wa alaykum salam.
Vipi hali?
Mbona mko hapa nyakati za hatari?
Ah.
Ndivyo.
Ah.
Sasa
Tumekupata ujio wako wala. Huu ndio ujio wako wala.
Uji wangu upi?
Si ule uliotuambia? Ah.
Wapi?
Jana kule ndio umetuambia vipi wewe?
Mmeambia nini? Mbona mnanichanganya? Nini?
Wewe tuzingua babu. Wewe umetuambia tunafutarisha.
Nazingua. Ai, mimi?
Umetuambia unafutarisha. Jana ndio ulivyotuambia na leo ndio hivi tumekuja.
Shehe, nimeambia vipi? Kutokana na hali yangu ilivyokuwa ngumu ya kimaisha, sitofutari magharibi, badala yake mimi mwenye binafsi nitafutari baada ya swala ya Isha. Sijasema kwamba nafutarisha kwamba waje watu niwafutarishe kwangu. Wewe baada ya Isha, swala ya Isha ndio mwenyewe naftari. Sasa nyinyi mtajua na wenyewe. Mimi vikate vyangu viwili vya hapa na juisi na saa 2 baada ya magharibi ndio najishushia.